Wakati Sheikh Suleiman Abbas alipokuja katika majlisi hapa, alipokuwa anazungumzia masala ya neuro, nikawa nimekumbuka kile kitu kinaitwa neuroscience marketing. Yaani wakati wana science wanajaribu kuvumbua baadhi ya vitu mbalimbali katika ubongo wa mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu, na watu wa marketing nao vile vile wanabuni mbinu kutumia ubongo huo wa mwanadamu katika mambo ya psychology. Kila kukicha watu wa marketing wanakuja na mbinu mpya kila kukicha katika mambo ya marketing. Kwa hiyo nao wamekwenda mbali, wameendelea katika zama za science na teknolojia, wamekuja na kitu kinaitwa neuroscience marketing. Ukienda supermarket kuna kitu chaitwa Lay's. Lay's ni kama ukitembea njiani Magomeni hapa Kariakoo, kuna kama miogo ya kukaanga imekatwa kama vile vislesi kidogo kidogo kwenye mifuko vinauzwa barabarani. Clips zinaitwa, asante, zinaitwa clips, asante sana. Zile clips zile ukienda supermarket kuna ambazo zinaitwa Lay's. Asili yake zinatokea Uingereza zile. Sasa zile zilivyotengenezwa, namna zilivyokatwa na zilivyokaangwa, zimekaangwa au zimekaushwa katika mlio maalum kabisa. Yaani hazikukaushwa hivi hivi, zimekaushwa katika kiwango fulani ambazo zinakuwa zinatoa mlio wa aina fulani. Ule mlio unaotoka kwenye ile clip ya Lay's au clips za Lay's, ule mlio unaotoka unakuwa unamvutia yule mlaji. Unajua korosho au karanga, ukiwa unazila mbichi, ule mlio wake unakuwa hauvutii kama ukila korosho fulani iliyokaushwa vizuri. Mtakuwa mnajua hiki kitu. Yaani kuna karanga fulani ukiitafuna mlio wake unalia ta ta ta. Yaani ubongo unasikia raha kutafuna kile kitu ndani ya mdomo, lakini ubongo una feel ile sauti, unasikia raha. Na ndivyo watu wa marketing wamebuni kutumia hiyo neuroscience marketing. Yaani kuna baadhi ya vitu wanatengeneza vinamvutia mtu yule mtumiaji psychologically bila yeye mwenyewe kujua kama anavutiwa na kile kitu. Kama unavyoona rangi, yani wafanyabiashara, mtu akizindua brand yake sio tu anachukua kila rangi anaweka, rangi na yenyewe ina choice yake. Yaani kuna rangi fulani ambayo inamvutia mwanadamu, akiona kitu fulani anavutika na ile rangi. Yaani kuna kala ambayo inakuwa ni attractive kwa mwanadamu na kuna kala ambayo sio attractive kwa mwanadamu. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi huwa wanafanya choice kwenye kala, kwenye product zao, kwamba rangi gani tuweke itamvutia mwanadamu.